Hakuna kanisa bila Roho Mtakatifu. Hakuna uumbaji bila Roho Mtakatifu. Hakuna chochote unachokiona kwenye uso wa nchi bila Roho Mtakatifu. He is everything. Tunahitaji Roho Mtakatifu. Na leo nilikuwa nataka nije na kitabu fulani hivi cha dini moja fulani hivi, alafu niwasomee maandiko fulani, nimekisahau. Niwasomee maandiko muone Roho Mtakatifu anavyothaminika, anavyotambulikana hata kwa dini nyingine ambazo hata hawamwabudu Kristo. Roho Mtakatifu. Sasa mara nyingi ndani ya kanisa tumechukulia poa sana swala la Roho Mtakatifu. Tunataka mafundisho yenye vibe yale. Hey, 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 hey. Lakini tunahitaji Roho Mtakatifu kuliko chochote. Sinaelewa ninachokisema hapa. Kama Mkristo unahitaji Roho Mtakatifu kuliko chochote, kwa sababu vyote ambavyo unatamani ndani ya maisha yako na yale yote ambayo unahitaji ndani ya maisha yako aliyeyashikilia ni Roho Mtakatifu. Ukiwa na Roho Mtakatifu una kila kitu ndani ya maisha yako. Una kila kitu ndani ya maisha yako. Kwa hiyo una haja ya kutafuta baraka, kutafuta vitu gani, unahitaji Roho Mtakatifu. Tumeangalia vitu vingi sana. Kipengele cha kwanza tumeangalia kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu. He is God. Sawa sawa? Ni Mungu kwa sababu ameumba na maandiko yanamtaja Roho Mtakatifu kama Mungu. Tumeangalia kipengele kingine, Roho Mtakatifu kama kipawa au roho au zawadi kutoka kwa Mungu tuliopewa na Mungu. Yaani yeye ni kipawa, na ndio maana anagawa vipawa kwa sababu ni kipawa tunachopewa kwenye maisha yetu. Haleluya. Lakini pia tumeangalia kazi za Roho Mtakatifu. Moja kazi za Roho Mtakatifu ndani ya maisha ya mwamini, yeye ndio hushuhudia juu ya ushirika wetu na Mungu kwamba sisi ni akina nani. Na anataja kabisa kwamba sisi ni watoto wa nani? Wa Mungu, Roho Mtakatifu. Sasa unajua ni ngumu sana, ni ngumu sana bila Roho Mtakatifu ndani yako. Ile confidence ya kwamba mimi ni mtoto wa Mungu haiwezi kuwepo. Yaani unakuwa ni kitu kama umeadapt kutoka somewhere kuja kwako. Lakini unajua hata watoto hao wanasema wale wa kuasili kuadapt. Kama kuna wale watu ambao hawajajaliwa kupata watoto, wanaamua kwenda kuadapt kwenye kituo cha watoto yatima, wanachukua mtoto wa kiume au wa kike anamfanya kuwa mtoto wake. Haiwi real. Haiwi, yani unakaa naye kama mtoto wako, lakini ndani kabisa unajua sio mtoto wangu. Si mnanielewa ninachosema hapo? Unajua kabisa sio mtoto wangu, lakini nimemchukua awe kama mtoto wangu. Awe kama, well, akikua utamweka hapo, unaona mtoto wangu, mtoto, lakini awe kama mtoto wangu. Lakini sio mtoto, kwa sababu hana muunganiko na damu na wewe. Hana muunganiko na damu na wewe kabisa. Na hata akikua baadaye akaja kujua huo ukweli, kitakachobaki pale ni vile amekuzoea na yale mapenzi. Lakini ile connectivity, ile connection kati yako na yeye ya damu na damu inakuwa haipo. Sasa sisi kinachosababisha tuwe watoto wa Mungu kweli ni ule muunganiko unaofanywa na damu ya Kristo. Sawa sawa? Ile damu ya Kristo, ule muunganiko, kwa sababu Roho Mtakatifu akiingia ndani anasiliba hicho kitu ndani yako. Watu wengi sana hawaishi kama watoto wa Mungu as a natural life, kama maisha halisi. Wanaishi kama kwa kujikumbusha. Unajua kuna ile unakaa unasema hivi mimi ni mtoto wa Mungu. Yaani wewe unasema, lakini it's not kutoka ndani haipo. Kutoka ndani sio halisi. Sio halisi kwako. Na huwezi kupata ushindi kwa namna hiyo unless Roho Mtakatifu mwenyewe anaijenga ndani yako. Na akiijenga ndani yako haina kusita. Na kwa mfano, unaitwa nani tena? James nani? James Richard. Yaani hauwezi kufikiria ninaitwa nani. Hauwezi kufikiria naitwa James Richard. Na ukiwa Roho Mtakatifu, kwa nini unaitwa James Richard? Yeye ameikuta wanamuita hivyo. Na kuna watu wamefanya ajione kwamba yeye ni James Richard. Kuna watu na hao watu ni wale waliomzaa. Naomba mnieleweke vizuri hapa. Nasema na mtu hapa sasa hivi. Wale watu waliomzaa huyu ndio wamesababisha ajitambue kama James Richard. Sio watu wengine. Watu wengine watachukua linalosemwa na aliyemzaa. Sawa sawa? Then kwa sababu wanachukua lile ambalo linasemwa na waliomzaa, then huyu anakuwa James Richard kwa sababu waliomzaa ndio wamemuita James Richard. Sawa sawa? Na sisi tumezaliwa na yeye Roho Mtakatifu. Tumezaliwa na kweli ya Mungu, tumezaliwa na Mungu. Kwa ni yeye anayeweza kutufanya tuitwe watoto wa Mungu. Ni yeye anaweza kusababisha wengine watuone sisi ni watoto wa Mungu. Sinaeleweka hapa? Naeleweka ninachosema hapa? Otherwise hakuna mtu anaweza kufanya kuwa mtoto wa Mungu, ni yeye tu.
Mwambie jirani yako mimi ni mtoto wa Mungu, mwambie. Mwambie kama unaelewa, mwambie tuone. Mwambie tena tuone. Sio unaniambia mimi, mwambie mtu uliye naye jirani hapo. Wala ukimwambia usiniangalie mimi, mwangalie yeye. Oh, mama yeye anaandika tu. Mama anaandika. Unaandika na hiyo nini mama? Unaandika mimi ni mtoto wa Mungu. Haleluya. Nimesema mwambie jirani yako, yeye anaandika mimi ni mtoto wa Mungu. Nafikiri ndio alikuwa anaandika. Nawaza tu lakini. Haleluya. Nasema haleluya. Lakini pia yeye hufundisha, ni mwalimu. He's our teacher. Biblia imesema wazi, atatufundisha yote na kutukumbusha yote. Ni mwalimu. Na hamna njia, kwa mfano mimi ninaposimama hapa, ananiwezesha kukufundisha wewe. Lakini anayeweza kuyafafanua vizuri ndani yako ni yeye. Sawa sawa? Sina ualimu wa kutosheleza kila kitu. Bali yeye ndio anafanya utoshelevu wa ule ualimu, ufafanuzi. Ndio maana na labda nikwambie kwenye kusoma Biblia, tangu nilivyokuwa nasoma Biblia zamani mpaka leo kuna utofauti mkubwa sana. Ile na maandiko ninavyoyaona na kuyaelewa kuna difference kubwa sana. Unavyozidi katika ushirika na yeye, unavyozidi katika kuishi na Roho Mtakatifu, kuna ufafanuzi anaofanya ndani yako ambao usingefanywa na akili ya mwanadamu yeyote. Sinaelewa ninachosema hapo. Usingefanya, anafunua vitu, anafafanua vitu kwako. He is a teacher. He teaches, anafundisha, si ndio? Kitu kingine tumejifunza, sina muda sasa wa kunani, wa kuanza kufafanua. Tumeshamaliza. Kama ukuja Mungu atakusaidia tu. Sawa sawa. He guides, huongoza. Yeye ni kiongozi wetu. Anasema wale wote wanaongozwa na Roho wa Mungu hao ndio nani? Kwa anahitaji kuyaongoza maisha yetu katika kila nyanja. Sisi tukishaokolewa hatutaki kujiongoza kwa akili zetu. Kila kitu inatakiwa yeye aitumie akili yako kukuongoza. Na ukimpa nafasi hiyo anafanya. Anaweza kukuongoza. Naelewa ninachosema hapo? Kama watu wa kawaida, watu wa kawaida tu. Watu wa kawaida tena wa mila na desturi wale. Si unafikia wewe kusikia hata labda na wewe umeshasema au umeshasikia. Unasikia anasema yani nilipofika pale njia panda. Akili nyingine ikasema pita huku, nyingine ikasema pita huku. Sasa si ana akili ngapi hapo? Umeshaona hicho kitu? Au roho nyingine ikasema nenda hivi, roho nyingine ikasema nenda hivi. Kama hata hawa wana roho inayosema na akili inayozungumza mpaka wakasikia ndani. Au mtu anasema yani kuna roho nyingine inasema nenda, nyingine inasema usiende. Yaani safari hii safari na utata. Nini? Nataka kwenda lakini nasikia ndani, kumbe hata wao wanasikia. Si zaidi sana wewe uliye na Roho Mtakatifu ndani. Sasa yeye hagombani. Atakupa tu direction, go or not to go. Sawa sawa? Ila kuna vile wanasema extremes. Ile kupitiliza. Kulikuwa na mama mmoja yule alikuwa amepitiliza kwenye maongozi ya Roho Mtakatifu. Yeye kwanza hayakuwa maongozi ya Roho Mtakatifu, ilikuwa ni hisia zake. Pale Dar es Salaam akienda kwenye kituo cha daladala, alafu akisimama hivi, mkisimama naye kwenye kituo cha daladala, sijawahi kusimama naye, lakini wale watu kuja kutuambia sasa. Anasema akikaa hivi, ikija daladala nyingine anaambia hilo tusipande, roho amekataa. Lina nini? Alafu akiingia kwenye daladala, kuna zile tiketi. Toa hela wanakupa ka tiketi. Kuna mtindo wa tiketi ulikuja. Si bado upo? Sijui. Bado upo? Dar es Salaam zipo? Bado wanatoa tiketi. Wanatoa tiketi. Akishika ile tiketi anasema hii tiketi ya kunifikisha nyumbani, sio kuzimu. Sasa unawazaje kuzimu na umeokoka? Yaani anataka maongozi. Kuna watu wengine utasikia hata pesa, hata nguo. Hata nguo wanasema si kitu chochote akipata lazima akitakase, akitakase. Wewe nikwambia wapendwa, kama wewe hujatakasika utakasi chochote. Yaani unahitaji kutakasa vitu wakati wewe mwenyewe. Yaani wewe ndio utakaso wenyewe. Listen, kama Kristo anakaa ndani yako, wewe ndio sanctification yenyewe. Wewe ndio utakaso. So everything you touch kinatakasika kwa sababu kimeguswa na mikono yako. Kwa sababu Kristo anakaa ndani yako. Kama hayumo, hayumo, no matter how you pray. Utakemea sana mate yataisha mdomoni, lakini nothing will happen. Nasema na mtu mahali hapo. Sawa sawa wapendwa. Kwa hiyo yeye ni kiongozi, anaweza kuongoza katika usahihi sana wa mambo.
Sana wa mambo. Hata katika business, let's talk about this. Inawezekana unafanya biashara ambayo sio kabisa and you struggle a lot. Lakini yeye ana business. Hata location ya business anaweza kukuonyesha. Sawa sawa. Hata aina ya business and even how to run your business anaweza kukuonyesha. That's how he works. Anafanya kazi ndani ya muamini katika kila kona ya maisha yako. Lengo ni nini? Ni kufanya wewe ufurahie mwendo wako na ufanikiwe pia. Sawa sawa. Nasema sawa sawa. Yeah. Nasema sawa sawa lakini Unajua sio ile ambao mkichumbiana binti anasema, "Ah, ngoja mimi nikaombe." Wala hawaombagi wengi. Nakwambia kweli mabinti mara nyingi wengi hawaombi. Sasa ngoja mimi niombe. Anaenda tu kuuliza rafiki. Hivi kaka Jeli unamfahamu? Yule kaka yule anakaa kaka pale mbele. Hivyo unamuonaje? Sasa huyo Roho Mtakatifu. Unakuta na yeye unayemtaka kushauri na yeye ana kiu ya kuolewa. Unafikiri atakwambia nini? Akamwambia yule yule mpe muda. Mimi namuona kama vile ana mawenge. Haleluya. Lakini wengine wapo ambao hata hawaulizi rafiki. Akiambiwa anasema ngoja nikaombe, anaenda kushangilia chumbani. Afadhali. Kaja. Ndio maombi hayo. Lakini ni kweli kabisa. Roho Mtakatifu anaweza kuambia yes or no. It is true, anaweza kusema. Lakini nategemea pia fellowship yako na yeye. Sio unaomba siku ya uchumba tu, nyingine hujawahi kuomba. Yaani siku zote hujawahi kuwa na fellowship naye kwenye maombi anyhow. Lakini sasa umechumbiwa na unasema baba, hebu nionyeshe kama ni yeye au sio yeye. Ehe, na akuonyesheje? Hata akileta ishara hutaijua sababu hujawahi kuwa na uzoefu naye. Umeenda. Si mnanielewa? Mnanielewa? Ah. Roho Mtakatifu pia tumejifunza kwamba hutusaidia kuishi maisha yampendezayo Mungu. Yeye ndio hutuwezesha, hutusaidia, hutupa msaada au hutusaidia kuishi maisha yampendezayo nani? Maisha ya kumpendeza Mungu. Hizi struggles zingine ni zetu, hazina matunda. Na nimeshasikia kwenye maombi watu wengi sana tangu nimeokoka. Nimesikia sana kwa vijana, wakina mama, wakina baba, baba nipe kukupendeza. Mungu hawezi kugrant hicho kitu. Hayo sio maombi. Inatakiwa wewe umpate Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, akaya control na kuyaongoza maisha yako, utampendeza Mungu. Utampendeza tu Mungu, utaishi maisha ya kumpendeza Mungu kwa sababu ya utawala wake ndani yako. Hauwezi ukaa tu kienyeji alafu unaomba Mungu aje, haiwezekani. Huwa vitu haviendi namna hiyo. Roho Mtakatifu anaweza kukufanya ukaishi maisha ya kumpendeza Mungu. Haleluya. Na angalia Mungu wakati anamtafuta mfalme wa Israeli, wakati Sauli anaondolewa kwenye utawala. Angalia maneno aliyosema Mungu. Anasema nimepata mtu atakayeupendeza moyo wangu wote. Atakayeupendeza moyo wangu wote. Unaona? Kwa sababu gani? Anaona moyo ulio tayari kuyaishi yaliyo ya kwake. Ili moyo wako uweze kuyaishi mambo ya Mungu, unahitaji Roho Mtakatifu. Sio rahisi. Mambo mengine yale ya rohoni ni magumu kwa mtu wa mwilini. Ndio maana Biblia imeandika kabisa mambo ya rohoni kutambulikana kwa mtu wa mwilini ni kazi ngumu, au mtu wa asili ni kazi ngumu sana. Ndio maana tunahitaji Roho Mtakatifu ili atuondoe kwenye uasili, twende kwenye supernatural. Naelewa ninachosema hapo? Ya, kumpendeza Mungu. Na usitegemee kwamba maombi peke yake yanaweza kuwezesha bila huyu jamaa. Na maombi nimeshasema hata kwenye maombi na yenyewe nafikiri iko hapa. Hutusaidia kwenye maombi, kipengele kingine yeye ni msaada, huwa hufanyika msaada kwenye maombi au hutusaidia katika maombi. Tumejifunza pia hicho kitu kwamba Roho Mtakatifu anatusaidia hata wakati wa kuomba. Sasa sikiza mpendwa. Nataka tuwe wa kweli zaidi hapa. Kila mmoja anaomba. Whether ni muombaji sana au kidogo, whether ni muombaji wa siku moja moja au kila siku, lakini anaomba. Sawa sawa. Watu wengi sana wamejificha kwenye kichaka cha maombi na wameacha kufanya vitu vingine. Hata wengine kazi hawafanyi, they just pray. Hiyo haipo. Hiyo haipo kabisa. Sina elewa ninachosema hapa. Haipo. Niliwapa mfano hapa nilivyotimua wale watu kanisani, nilivyofunga, sababu tulikuwa tunakaa mtindo pale kanisani. Chakula kinapikwa pale Dar es Salaam, Kawe. Chakula kinapikwa pale cha watendakazi. So vijana vijana mchana mchana wanaongezeka. Kuanzia sita sita hapo. No, wanaongezeka ongezeka, haleluya. Bwana asifiwe. Oh.
Kuna lugha, kuna namna fulani walianza kuwa, unajua unatembea unasikia haleluya. Mpendwa Bwana asifiwe. Amen. Amen. Nikaangalia nikitoka ofisini, nikitoka pale nje nikiwaangalia. Siku moja naita, wewe unafanya nini hapa? Ah, baba, mimi ni mtenda kazi. Kazi gani? Ah, tunahudumia watu wanaokuja hapa. Mnawahudumiaje? Ah, kama counseling, kutoa mapepo, kuponya wagonjwa. Nikamwambia sikiliza. Hao wafuateni mtaani. Hao wafuateni wapi? Utafanya kazi mtaani huku ukitoa pepo. Sio kushinda hapa. Mimi siwezi kutengeneza maskini na angalia namna hii. Baada ya muda huko utaanza kusota, ndio wale wakishachoka muda umeenda wa maisha, utasikia kanisa limenitumia vibaya. Uliitwa. Wanaanza kulaumu kanisa. Ah, hujanisaidia. Unaona sasa hapa mpaka sasa hivi hata kuoa nimekuwa shida. Sina nini? Sina kwangu. Nenda kafanye kazi, tengeneza familia yako. Hata hapa ninawaambia, hata tukihamia pale kwenye kiwanja pale kwetu, tukienda kule, hakuna kukaa unazurura zurura pale. Unless una kazi maalum pale. Kafanye kazi. Labda unafanya kazi zako unasema saa 8 nitakuwa na maombi pale kanisani, come and pray. Ukimaliza nenda. Unatakiwa huko. Fanya kazi. Hamna kulelea vitu vya ovyo ovyo hapa. Sina elewa ninachokisema hapa. Yeah. Ampende? Ampendi? Sasa anasema utusaidie katika maombi. Maombi yoyote yasiyokuwa na msaada wa Roho Mtakatifu yanaishia patupu. Yanaishia patupu. Unajua tunajifaraguaga hapa. Mimi nimewambia mfano hapa. Mtu mwenye Roho Mtakatifu ndani akienda akapiga magoti, akamwinulia Mungu mikono, akajiachia, Roho Mtakatifu akaanza kuflow kutoka ndani yake, hata kama haneni kwa lugha, hata kama anaomba kwa Kinyakyusa au Kisukuma, lakini Roho Mtakatifu anaanza kuflow kupitia hayo maombi. Hayo maombi ni very effective. Na mtu mwenye Roho Mtakatifu akiomba dakika 5, dakika ngapi wapendwa? Hey, wewe mkavu mwenzangu huku, omba masaa 8, omba wiki, haufiki chembe. Kwa sababu huyu ni direct. Roho wa Mungu akae ndani yake, anawasiliana na mbingu moja kwa moja. Wewe una struggle na akili yako na mipango na prayer items zako. Baba hiki, baba hiki. Hapana. Kwa nikwambia hata kama una uhitaji wa kwako, mconnect, muengage Roho Mtakatifu. Muengage kwenye maombi yako Roho Mtakatifu. And then you will see angels wanavyoshughulishwa kama Roho Mtakatifu ndiye anavuvia maombi. Malaika wanavyoshughulishwa. Kwa sababu Roho Mtakatifu akisema ni Mungu amesema. Unapotamka namna kwa msaada wa Roho Mtakatifu, ni Mungu amesema kutokea ndani yako. Na kama Mungu amesema kutokea ndani yako, mbingu inaanza kushake, inaanza kushughulikia jambo lako. Ah, kuna watu wananielewa kweli hapo? Mmekaa kama mmezubaa vipi? Mko rohoni sana eh? You are too spiritual. Sina elewa ninachokisema hapo. Yeah. Acha mbingu ifanye mambo. Punguza akili. Unajua kuna yale tulikuwa tunaandikaga ubaoni au tunaweza kuandika hata kwenye screen hapo, ombi la kwanza, la pili, la tatu. Sasa kiongozi wa maombi anaanza. Haya sasa, ombi la kwanza, upepo usivume. Mnaanza upepo usivume, upepo usivume kwa jina la Yesu. Amen, amen, amen. Ombi la pili, inyeshe. Inyeshe, inyeshe, inyeshe. Amen, amen, amen. Ombi la tatu, tope zisiwepo. Tunazikausha, kausha, kausha. Hakuna kitu kinaendelea hapo. Kwa sababu yule kiongozi wa maombi anaongoza anavyojisikia yeye. Sio roho sasa. Yeye kwanza pia inategemea mood yake ikoje. Inawezekana yeye mwenyewe hayuko sawa. Yeye mwenyewe anahitaji msaada hapo alipo. Alafu ndo anawaongoza sasa. Roho ya maombi ndani haimo. Anawapelekesha. Mwingine anakuja tu anasimama mbele za watu. Maombi haya, maombi. Maombi shida sana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Leo nasikia kuna uzito. Anga ni nzito. Lazima tubomoe hii, tushushe ngome. Ngome zote tuziangushe, tutoboe anga hii. Haya, toboa anga kwa jina Yesu. Toboa anga, toboa anga hii. Ka kidole aka. Mnapoteza muda. Kinachoweza kubomoa anga ni Roho wa Mungu alimbeba ndani yako. Now let me tell you one thing. Ukiwa umejaa Roho Mtakatifu, when you pray in the spirit, sikiliza, hakuna kitu kinazuia hapo. Kama Mkuu wa anga anatanda kuzuia hapo. Sio wewe unayetoboa na kidole tena. Angels will come. Malaika watakuja na kusimama hapo. Si nasema na mtu hapa. Nasema na maisha ya mtu hapa. Malaika watakuja hapo na kufanya kazi. Na ushahidi tunao kwenye maandiko. Sisemi vitu vya kuokota okota. Wale wamesoma maombi ya Daniel wanaweza kunielewa nasema nini. Uliosoma habari ya maombi ya Daniel unaweza acha hii ya kukopi siku 21 za maombi ya Daniel, hakuna siku 21. Omba vile Roho anakuongoza. Hamna cha siku 21 wala 34. Yanakuelewa haya? Na ndio maana watu ni wazito hata kwenye maombi kwa sababu gani? Hawana msaada. Hawana msaada. Kisha sema Baba, haleluya. Asante. Oh, asante Baba. Haleluya. Kwa jina la Yesu. Mtu anaomba hapo. Hey, hey, hey. Uwi. Siku akichangamka sana, haleluya Baba, nakutukuza, ana kafuraha fulani, ajisikia raha. Anasema maombi ya leo yalikuwa moto. Wewe ndio ulikuwa na furaha. Wewe uko umechangamka tu leo. Eh? Maombi hayaendi kwa mood. Roho Mtakatifu yuko vile vile. Mood zako zitakuwepo huko, lakini yeye atafanya kazi yake. Prayer. Na sasa hivi ngoja nikwambie, huku tunakwenda huku, kama sio muombaji hatukuruhusu hata kupanga viti. Na kila mmoja lazima awe mtu muombaji, kila mtu lazima aombe. Kila mtu awe na Roho Mtakatifu. Au anakuambia hata nyinyi watenda kazi, kama huna Roho Mtakatifu achana na vitu hivyo. Usijitahidi kufanya mambo ya kiroho wakati uko mwilini. You are killing yourself. Unajua kabisa you are not okay. Roho Mtakatifu huna. Neno la Mungu ndani yako huna. Unang'ang'ana kufanya mambo ya kiroho. Ndio ile sasa mbwembwe zinaanzia hapo. Oh, hallelujah. Oh, Baba. Ah. Acha wewe, usibabaisha hapa. Kwa sababu hana kitu, anajitahidi kuwa wa kiroho na yeye. Na ukiona watu wengi sana ile anajitahidi kuvaa vazi ambalo hana. Anajitafutia namna ya kukava ile ule utupu, emptiness. Sasa anatafuta vimbwembwe fulani vya kumuonyesha nini wa nini? Ni wa kispiritual. Kuwa kiroho sio habari ya kunja kunja uso hapo na kurusha rusha mate. Kuwa kiroho ni habari ya Roho Mtakatifu ndani. Alafu Roho Mtakatifu kuwa ndani sio, unajua kuna watu wanataka kupretend. Aki Bwana asifiwe. Amen. Amen. Asifiwe. Yaani ndio yuko kiroho eti. Hii mambo ya kujilea unatembea kama sister, achana nayo. Unajua hata mimi nikimsoma Paulo alikuwa jinsi alivyokuwa. Petro alikuwa jinsi alivyokuwa. Yakobo alikuwa jinsi alivyokuwa. Ukiwasoma kwenye Biblia walikuwa jinsi walivyo. Roho Mtakatifu anatumia huruka zako hivyo hivyo. Sasa ndio utasikia yani huyu hana kiasi anaongea. Kiasi maana yake nini? Kwani ametukana? Sisi mchangamfu tu ana uwezo wa kuongea. Yeye ni sanguine, anaongea, anaongea. Wewe ni melancholic. So you are different. Wewe ni choleric. Ni different. Si mnanielewa? Hamwezi kuwa sawa. Mwingine anaongea, mwingine haongei sana. Yule asiyeongea sio kwamba ni mpole, inawezekana ndio bomu. Limetulia tu kulipuka ndio mtakoma. Thank you Jesus. Tunasaidiana? Tunasaidiana. Tukasema hutoa huipa uzima miili yetu. Kazi yake nyingine. Huipa uzima miili yetu, our mortal bodies. Kwa sababu kama yeye tena, ili ngoja nilisome kwa wale itawasaidia. Weka Warumi 8:11 kwa haraka haraka. Ili naweza kuwasaidia, ili nilisome kwa sababu hili inawezekana kuna watu hivyo. Hata wewe Venita unajitamkia tu unakuwa sawa. Kwanza unataka ukimbie mchaka mchaka. Fanya mazoezi, nakwambia. Hizo ngazi usipande lift, teremka, kaa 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 mpaka chini. Mpaka ufike chini uchungu umeanza. Unaenda na kutotoa pale, chap chap. Unatotoa safi kabisa. Tayari umeweka andiko? Hebu tusome hilo andiko wote. Mnaliona? Tunasoma, tunaandika. Tusome. Moja, mbili, tatu, soma.
Umeelewa? Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua, roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu. Ah, come on man. Tunaelewana hapa? Anakaa ndani? Yaani yeye aliyemfufua Kristo anakaa wapi? Ndani yenu. Yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Una Roho Mtakatifu ndani yako, anaweza kukuponya. Kama Roho Mtakatifu anayekaa ndani ya mwingine, anaambiwa mwingine mwenye Roho Mtakatifu aweke mkono juu yako upone, si zaidi sana yule anayekaa ndani yako? Mtumie, kataa, mwambie Roho Mtakatifu akuondolee magonjwa. Be healed in Jesus name. Hivyo tu. Kama aliweza kumfufua Yesu katika wafu, he is very powerful. Alafu huyo huyo hivi, unajua nishawaambia juu ya ufufuo ulivyokuwa. Nishawahi kuhadithia. This is what I found kwenye maandiko. Hiki ndio nilifunuliwa. Wakati wa kusoma maandiko nilifunuliwa hiki kitu. Unajua Yesu kweli alikufa. Na alipokufa hakwenda mahala pazuri. Alienda kuzimu. Kule wanaenda waovu wenye dhambi. Na sifa ya kwenda kuzimu lazima mwenye dhambi. Yesu hakuwa tu mwenye dhambi, alikuwa dhambi. Yaani mwenyewe alichafuka mpaka akawa dhambi. Sio, umenielewa? Usifikiri alienda akiwa mtakatifu kule. Yesu alienda ili aweze kuwa dhambi, aweze kwenda kule, inabidi awe mwenye dhambi ndio aende kuzimu. Na hivyo alibidi akusanye dhambi zote za dunia abebe yeye. Alafu sisi tubaki watupu wepesi. Yeye akaibeba mzigo lote. Ndio maana pale msalabani kilichokuwa kinapigwa ni ile dhambi ilikuwa inatandikwa pale. Ndio maana haina nguvu juu yako tena dhambi. Sawa sawa pendwa. Akazikwa. Yeye akaondoka, akaenda kuzimu. Limwili likabaki kaburini pale. Sasa ilibidi wakati wa ufufuo atokee pale pale kwenye ile kaburi. Pale pale alivyozikiwa, atokee hapo hapo. Aje hapo hapo aje. Kimbembe. Watu unajua ukitafakari hii utaelewa. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua kuna kitu kinaitwa, uliwahi kusikia kinaitwa mauti, kifo na mauti. Kuna kifo alafu kuna mauti. Mauti ni spirit mbaya sana. It's very bad. Na ni ngumu, na ndio Biblia imemtaja kama adui wa mwisho. Na ana nguvu kuliko wengine wote, huyo mauti. Ana nguvu kuliko vyote. Sasa Yesu akiwa kuzimu, ikaonekana anataka kutoka. Kwa yule mkuu wa kule Ibilisi akaamuru kwamba asitoke. Pamoja kwamba amenyang'anya mamlaka na hizo funguo, asitoke. Kilichofanyika sasa, malaika alichokifanya yeye, aenda akaviringi. Unajua kuna vitu vya ajabu sana. Wale walinzi wanamuona, unajua wale Wataliano wale walinzi wa Kirumi wamekaa pale, walinzi kweli kweli, askari warefu mpaka pale, wakubwa. Hata Tanzania hapa zamani askari walikuwa wanapimwa kimo. Sio kila mmoja tu unaingia jeshini. Mfupi kama nyama hivi jeshini, ilikuwa hamna hiyo. Ukiangalia askari wa zamani kama kina Msuguri wale wakubwa, warefu, wakubwa sana, ndio walikuwa hivyo. Sasa bwana, mauti ikaamriwa kwamba acha wafu wote, shughulika na huyu mmoja, asitoke. Huyu akienda tumekwisha huyu. Shetani akijua labda hii itasaidia kumzuia asiende, sababu alishajua nini matokeo yake. Sasa angalia kilichotokea. Ulisikia kwamba kulitokea umesoma pale, kumetokea tetemeko la nini? La ardhi. Hamjasoma? Kumetokea earthquake isiyo ya kawaida, tetemeko la ardhi lisilo la kawaida. Na hilo tetemeko, miamba ilipasuka, makaburi yakafumuka, hata watu waliokufa zamani wengine wakatoka kwenye makaburi, yalifumuka sababu wajanja wajanja wale wakachomoka kule na wao. Si mauti imewaachia, inang'ang'ana na mmoja. Hey. Biblia inasema wale walinzi walianguka wakawa kama wafu. Wewe unafikiri ni tetemeko la namna gani? Wakawa kama? Kwa nini tetemeko? Sasa hapo ndo kuna swali. Kwa nini tetemeko? Kwa sababu roho ya mauti inamrudisha. Yeye anatoka. Sio, umenielewa? Huyu roho wa Mungu anayesema huyu sasa anamtoa. Anatoka naye. Hehe. Anakuja naye. Huku nao wanagandamiza. Unafikiri ilikuwa hali ya namna gani?
Miamba ilipasuka, milima ilifumuka pale Jerusalem. Ilikuwa ni balaa kubwa. Unajua tunaposema wanaposoma tu kwamba oh, unajua tetemeko likatokea, walinzi wakaanguka kule, wakawa kama wafu. Hivyo mtu mzima wangu wewe kama mfu, unafikiri nini kimetokea hapo? Mtu mzima tu unaanguka, umechanganyikiwa, unakuwa kama mfu, uelewe, lakini unaona. Sio umekufa, lakini unakuwa kama. Sio, mnanielewa? Sasa huyo roho mwenye nguvu hizo anakaa ndani yetu. Huyo roho mwenye hizo nguvu anakaa wapi? Ndani yetu. Na Biblia inasema anaweza kukuponya. He can do anything, sio tu kuponya. Anaweza kuihuisha miili yetu. Sawa sawa. You are sick now, get healed. Kama unaumwa sasa hivi una ugonjwa, pona kwa jina la Yesu. Barikiwa sana Yero. Barikiwa Yero. Kama unaumwa, una ugonjwa wowote kwenye mwili wako, nasema hivi, Roho wa Mungu akae ndani yako, akuponye sasa hivi. Sema maneno hayo mwenyewe ya kujiponya, sema mwenyewe. Nasema mwenyewe hapo ulipo. Paza sauti yako useme. Anything ndani yako lazima kikauke, kiondoke. Roho yoyote inayokutesa, magonjwa yoyote, uharibifu wowote uondoke kwa jina la Yesu. Vilivyokufa ndani yako vinahuishwa. Vilivyokufa vinahuishwa. Sema hata kama upate watoto, sasa tumbo la watoto linafufuka kwa jina la Yesu. Roho wa Mungu anaweza kulifufua. Kansa inayeyuka, kisukari kinatoka, mateso yanakwisha kwa jina la Yesu. Sio na kama naeleweka hapa. Sema, sema, sema. Tamka kwa jina la Yesu. God bless you. God bless you. Chochote cha kufisha ndani yako kinaondoka, kinaondoka. Nasema Roho wa Mungu akae ndani yetu, anatuponya. Inategemea jinsi unavyolichukua hili jambo. Yaani jinsi unavyolichukua ndivyo linavyokuwa. Barikiwa sana. Jinsi unavyolichukua ndivyo linavyokuwa. Nasema jinsi unavyolichukua ndivyo linavyochukua. Wala sina haraka tena ya kumaliza. Kuna kitu naona lazima kifanyike hapa. Nasema uponywe, uponywe. Pokea uzima ndani yako. Mwili wako, eneo lolote lililokufa kwenye mwili wako, lililodhoofishwa, lililonyauka, linafufuliwa tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Chochote ndani yako kinafufuliwa sasa hivi. God bless you. Hautakuwa tena dhaifu. Udhaifu wote unang'oka kwa jina la Yesu. Nasema udhaifu wote unang'oka kwa jina la Yesu. Udhaifu wote unaondoka kwa jina la Yesu. Pona, pona sasa, pona. Mamlaka na nguvu iko hapa. Pona, pona, pona. Nataka ushuhuda sasa, pona. Sasa nataka ushuhuda, pona. Usifanye mzaha kama wewe ni mzima, wengine wako hapa wana shida. Wanamhitaji Mungu. God bless you. Nasema uponywe, uponywe. Pona. Wewe ng'ang'ana, wewe usiangalie anayekuangalia pembeni. Pambana. Pambana uwe sawa, jiachie tu, jiachie tu. Jiachie, pokea uzima, pokea uzima. Roho wa Mungu aliyoko hapa anakuponya. Pokea uzima, pokea uzima. Naanza kusikia ndani yangu watu wanaguswa, wanafunguliwa kwa jina la Yesu. Pokea uzima, pokea uzima. Nasema pokea uzima. Nasema pokea uzima. Nasema pokea uzima. Uponywe. Ponywa sasa, ponywa sasa. Nasema ponywa sasa. Kwa ugonjwa wowote, jina la ugonjwa lisikutishe. Ukimwi unaondoka, kansa inayeyuka, hakuna virus wa kutisha tena, hakuna aina ya ugonjwa wa kutisha tena. Umeponywa, unaponywa, unaponywa. Process inaendelea, process inaendelea. Roho wa Mungu anaponya, Roho wa Mungu anaponya, anaponya, anaponya. Nasema unaponywa, unaponywa kwa jina la Yesu. Tumepewa jina lipitalo majina yote. Tumepewa Roho wa Mungu. Mungu akae ndani yetu. Mungu hawezi kukaa ndani yako akashia mwili wako na magonjwa. Kwa jina la Yesu. Mungu hawezi kukaa ndani yako akashia mwili wako na magonjwa. Pokea afya, pokea uzima, pokea uhuisho wa afya yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Get healed. Ponywa. Maumivu ya mgongo yaondoke. Maumivu ya kiuno yaachie. Kifua kikuachie. Tumbo linalokutesa liondoke. Mishipa, kichwa, kila kona ya mwili wako, Get healed. Get healed. Ponywa, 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 ponywa. Nasema ponywa, hii ni mamlaka kubwa. Nasema ponywa. Hakuna jiwe, hakuna jiwe litabaki juu ya jiwe. Vitasambaratika vyote ndani yako. Hakuna kitakachobisha mamlaka hii. Hakuna kinachoshindana na mamlaka hii. I'm telling, sikiliza sauti hii. Hii sauti na ikawe kama radi kwenye magonjwa na mateso ulionayo. Kwa jina la Yesu. Pokea uzima, pokea uzima. Pokea uzima, uponyaji uko hapa kwa ajili yako. Pokea uzima. Nasema pokea uzima, uponyaji uko hapa kwa ajili yako. Hakuna udhaifu, hakuna unyonge tena. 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 Hakuna udhaifu wala unyonge tena. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea uzima, pokea uzima. Pokea uzima. Pokea uzima ndani yako. Mwili wako uponywe. Afya yako iwe njema. Uyafurahie maisha haya. Afya yako iwe njema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yes. Naweza kuona watu waliosimama. Hebu simama, simama, simama. I don't have to take this. Simama kila mmoja hapa. Simama, simama. Inua mikono yako, inua mikono yako. Inua mikono yako, inua mikono yako. Inua, anza kumtukuza Bwana ndani ya maisha yako. Pokea uzima nasema. Nasema pokea uzima sasa. Nasema pokea uzima. Pokea uzima. Na achilia mamlaka ya uponyaji sasa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Natamka afya. Natamka afya kwako. Natamka uzima kwako. Natamka afya kwako kwa jina la Yesu. Afya ndani ya maisha yako. Afya kwenye mwili wako. Utakuwa na afya iliyokusudiwa na Mungu. Yes, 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 yes. Pona, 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 pona. Pona, pona. Nasema pona. Nasema pona. Magonjwa hayawezi kukaa. Mauti hayawezi kushikilia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pona, pona. Yes. Nasikia ndani kwa watu wameachiliwa. Watu wameachiliwa. Watu wameponywa. Watu wameponywa. Watu wanaponywa. Watu wanafunguliwa. Watu wanaachiliwa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Uponywe, uponywe. Oh yes. Pastor Jerry. Jerry. Nenda, nenda. Haleluya. Saidia watu wanaozidiwa. Lakini tuendelee, endelea. Usinyamaze kimya. Kataa magonjwa ndani yako. Kataa mateso ndani yako. Kataa udhaifu ndani yako. Kataa unyonge. Pokea afya, pokea afya. Pokea afya yako. Ya. Pokea afya. Yes. Asante Keti, Mungu akubariki. Pokea afya. Roho wa Mungu yuko hapa. Roho wa Mungu anakaa ndani yako. Hata kama ni kachembe, hata kama ni kachembe ka Roho Mtakatifu, bado nguvu ni kubwa, bado ni chembe ya Mungu ndani yako, inaweza kukufungua, inaweza kukuponya. Ponywa. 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 Nasema upone sasa. Hallelujah. Yes. Thank you Jesus. Hofu isikudanganye. Hofu isikudanganye. Hofu isikudanganye. Inua mikono yako miwili, inua mikono yako. Sema kwa jina la Yesu, nakataa hofu ndani yangu. Sema nakataa hofu ndani yangu.
Nakataa udanganyifu wa hofu kwa jina la Yesu. Pando lolote la hofu ndani yangu ninalikataa. Kama ni pando lolote la hofu ndani yangu ninalikataa. Haya, kataa hofu, kataa hofu. Hofu zikuna, kataa hofu. Kataa hofu. Beba ujasiri wa Roho Mtakatifu ndani yako. Kuwa jasiri kama simba. Yes, kataa hofu ya jambo lolote. Kataa hofu. Oh Jesus. Kataa hofu. Kataa hofu. Jesus. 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 God bless you. Hallelujah. Watu wainue mikono. Mtu mmoja ainue mikono yake. Wote wote sema kwa jina la Yesu. Natamka uponyaji kwa kazi zangu za mikono. Kama mauti yoyote inayofanya kazi kwenye kazi zangu za mikono, ninaifisha, ninaingoa kwa jina la Yesu. Natamka uzima, natamka afya kwenye kazi zangu za mikono, kazi zangu za mikono, biashara yangu na kazi yangu ninaihuisha sasa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu. Tamka, ifufua biashara yako, fufua kazi yako ya mikono. Iseme, iseme, haifi. Haifi kazi ya mikono, haifi. Haitakufa kazi yako ya mikono, haitakufa. Inafufuka upya. Hakuna kukata tamaa. Hakuna kukata tamaa. Kazi zinafufuka. Roho wa Mungu anafufua kazi kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kazi zinafufuka. Kazi zinafufuka. Kazi za mikono yetu zinafufuka kwa jina la Yesu. Fufua kazi za mikono yako. Zisemee, zisemee, semea. Barikiwa sana. Semea. Nasema zisemee, zisemee. Zitamkie jinsi unavyotaka ziwe. Sema tu. Sema. Sema, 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 sema. Sema. Maneno ya kinywa chako yana nguvu kwa sababu Roho wa Mungu anakaa ndani yako. Wewe sio wa kawaida. Wewe sio kiumbe chepesi. You are very powerful. Oh yes. Hallelujah. Naomba utulie kidogo. Kama unaweza kusimama, simama, inua mikono yako miwili. Tulia, ukiwa umetulia, funika macho. Sema kwa jina la Yesu. Kipawa cha Roho Mtakatifu kilichowekwa ndani yangu na Mungu, kilichokusudiwa ndani yangu na mbingu, na kifufua tena. Chochote kilichofishwa ndani yangu na adui au mazingira au chochote, ninakitamkia kufufuliwa tena. Ninainuka tena. Natoka mahala pa unyonge, kwa kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yangu. Yuko hai ndani yangu. Yuko hai ndani yangu. Na mimi sasa nainuka. Ninainuka tena. Sema nainuka tena. Sema nainuka tena. Sitakuwa mnyonge. Nainuka tena. Omba ufufuo wa vipawa ndani yako. Yes, mwambie, mwambie, mwambie.
Vipawa vinainuke tena. Vipawa viinuke tena. Vipawa viinuke. Vifufuliwe. Rababa sakaria ndarabo. Mikara mama sikaria. Mamba baba sika mama. Maria kariabo. Mambara karia kasakaria ndaribo. Yes, Jesus. Hori baba. Rikarandaro. Vipawa vinafufuliwa, vinainuka tena. Jesus. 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 Oh! Riaba. Rika mama. Saida mama sikaro. Baba kashakarabo. Hora baba baba. Oh. Oh yes. Oh Jesus. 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 Yesu. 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 Oh, Rababasaika. Ribaba Masairindarabo. Kurabasika Shandanamo. Maika mama Masakario Kamamabo. Oh. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Oh, yes. Oh, yes. Hatutakuwa wanyonge. Hatutakuwa wanyonge. Oh, Jesus. Oh, yes. Yes. Pokea nguvu mpya. Unainuka kwa upya. Tunainuka kwa upya. Tunainuka kwa upya. Tunaianza safari kwa upya. Tunasonga mbele. Adui hata kushikilia tena. Wala hautashuka. Kipeja, njoo hapa. Kipeja. Yes, thank you. Wewe hapo njoo. Kipeja. Kipeja, Kipeja. Lydia njoo hapa, Lydia. Oh, thank you, Jesus. Thank you, thank you. Thank you. Roho Mtakatifu, na si kuinuka tena na kufufua vyote ndani, ule utumishi na ule ukuu wako katika maisha haya kuanzia sasa. Thank you, Jesus. Lile penzi lako na vile ulivyopanda ndani ya maisha haya na vitamkia kuinuka tena na kustawi tena. Rise, inuka tena. Unainuka tena kwa upya, kwa upya, kwa upya. Unainuka tena. Thank you, Jesus. Kwa upya tena. Thank you, Jesus. Oh, Jesus. Come. Simama. Rise again. Kuinuliwa kupya tena. Moyo kuponywa. Makovu kuondoka. Mafuta mabichi na kuinuka tena upya.
Kwa utukufu wa Mungu. Hallelujah. God bless you. God bless you. God bless you. Inua mikono yako miwili. Sema, sitakuwa chini tena. Ninainuka upya kama Bwana alivyofanya. Naanza kuchomoza kama jua la asubuhi na mwangaza wake. Nitang'aa kama jua la asubuhi linavyochomoza na kuvutia macho, na kuvutia macho na muonekano wake. Ndivyo nilivyo mimi kwa utukufu wa Bwana. Haleluya. Haleluya. Weka mikono kwenye tumbo namna hii. Kamata tumbo lako namna hii. Sema, ndani yangu natamka ufufuo wa vyote vilivyokufa na vyote vilivyopooza vinainuka tena. Vyote vitokanavyo na Mungu vinainuka tena. Mimi si yule wa nyuma tena. Ninakataa kuwa chini, nainuka. Sema I'm rising. Sema I'm rising again kwa utukufu wa Bwana. Hallelujah. Hallelujah. Sasa inua mikono yako miwili. Sema neno la shukrani kwa Bwana. Mshukuru Mungu kwa mambo makuu. Mambo makubwa ndani ya maisha yako. Ya mambo makubwa ndani ya maisha yako. Oh yes. Revival isiyo ya kawaida. Uamsho usio wa kawaida. Mtukuze Mungu, mtukuze Mungu. Nasema mshukuru Mungu. Wakati huo Seed of Life mwanze kupanda huku juu. Yes, mtukuze Bwana. Mtukuze Mungu. Celebration kubwa ifanyike hapa ndani. Celebration kubwa ifanyike hapa ndani. Celebration kubwa ifanyike hapa ndani leo. Sababu Roho wa Bwana ya. Paza sauti ya shukrani. Paza sauti ya asante. Paza sauti ya asante. Paza sauti ya asante. Wewe upo tu. Hebu tuongee. Sawa bwana. Wimbo mmoja wa worship mkali kabisa. Wimbo wa worship mkali kabisa. Shika mic. Ngoja kamata mic. Anza kuworship. Mwambie wimbo. Wimbo mzuri ambao watu wanaweza kuimba. Wimbo mzuri. Yes. Usijizuilie. Mtiririko wowote ndani yako uache uendelee.
Utukuzwe Mungu mwenye enzi kuu, Mfalme.
Yes. Hey!
Uinuliwe Mungu mtenda makuu,
Hey!
Mfalme.
This is powerful.
Utukuzwe Mungu mwenye enzi kuu, Mfalme.
Yes, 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 yes.
Uinuliwe Mungu mtenda makuu,
Yes.
Mfalme.
Hallelujah.
Utukuzwe Mungu mwenye enzi kuu, Mfalme.
Yeah. Thank you, Jesus.
Oh yes.
Mungu mtenda makuu, mfalme wa tunakuabudu, hakuna mwingine ila wewe.
Hey.
Release it, yeah. Tunakuabudu. Release it. Hakuna mwingine ila wewe. And somebody help me to say, utukuzwe Mungu wetu.
Hey.
Mungu Mwenyezi. Hey. Release it. Release it in the school of the Spirit. Release it. Namani na amekosa. Hey. Uinuliwe. Mungu mwenyewe. Tena makuu. Release it,
Chochote kile ambacho adui ameua ndani ya maisha yako kinafufuliwa na unapokea double portion. Vyovyote ulivyoshushwa, Mungu anakuinua tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Rise, inuka tena. Inuka tena. Nasema inuka tena. Come here. Kwani njoo. Simama. Sawa. Shika. Mungu anakupa sawasawa na kiu yako. As from now. God is giving you sawasawa na desire yako ya mtoto kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Receive it from now. Amen. Oh yes. Hallelujah. Amen. Unaweza kukaa. Mungu akubariki. Oh Jesus. Hebu mtumishi Zawadi, saidia huyo hapo. Sio mume wake, yeye mume wake anabembeleza, wewe msaidie. Waachie hao kina mama wafanye naye kazi. Yes. Acha ahudumiwe, Roho Mtakatifu anahudumia kila mmoja kivyake. Sawa sawa? Hallelujah. Nasema hallelujah. Very good. Yeah. Thank you Jesus. Naomba you can sit. God bless you. Kama umekuja na zaka yako karibu. Kama umekuja na tithe yako karibu, na Mungu akubariki sana. Umekuja na fungu lako la 10, Mungu akubariki. Kamera nafikiri sasa basi.